Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Usiku wa kuamkia leo, mwandishi wa habari wa kituo cha Azam TV kwa mkoa wa Kagera Nicolaus Mac Ngaiza amepoteza maisha katika ajali ya gari wakati wakitoka kutekeleza majukumu yao ya kikazi katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Hapa tunaye Benson Eustace ambaye amenusurika kwenye ajali hiyo, anasimulia tukio lilivyokuwa, huku mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge akitoa salamu za pole juu ya msiba huo.
Majina anaitwa Benson Eustace, ni mwandishi wa habari wa Clouds kwa hapa Kagera. Kwa siku ya jana tulikuwa tumeitwa kufanya kazi ya kwenye fainali za kombe la mbunge wa jimbo la Biharamulo, lakini baada ya kumaliza ile kama mida ya saa 1 tukabidi tuje tupange safari, kwa sababu leo tulikuwa na shughuli nyingine ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tukaona kwamba hakuna ulazima wa kulala kule. Kwa hiyo Alawi ambaye alikuwa kule, kuna watu wengi waliokuwa wametoka huku walikuwa na magari, wakatutafutia gari kwa ajili ya kutupa lift kwa ajili ya kutuleta huku. Akatafutia dada anafanya kazi Muora, yule dada alikuwa anaishia Muleba, kwa akaona kwamba atakuwa ametusogeza. Kwa tukaanza safari kama mida ya saa 2 kama sikosei. Tulikuja vizuri kwa kweli, lakini tumefika kama mida ya saa 4 hivi na dakika 5, yani 4 kama Nairobi ilikuwa izidi hapo. Tumefika eneo la Muleba Sekondari. Yalikuwa yanatokea magari matatu makubwa. La kwanza likapita, yakabaki mawili. Sasa tunakaribiana kupishana na gari la pili. Gari lililokuwa nyuma la tatu ilikuwa ni tipa zile kubwa, lika overtake. Sasa lina overtake likakutana na sisi. Sasa nilipogonga hapo mimi sikujua ni kitu gani kilitokea. Niliona kama nimemwagiwa mchanga hivi usoni. Nikatulia kama dakika 3 hivi, lakini nikatulia, nikakumbuka kama niko kwenye gari, lakini kuangalia wenzangu hakuna anayeongea. Nikamuita dereva, alikuwa ni mdada. Nikasikia anaitika kwa mbali, akasema basi. Nikageukia Ngaiza, mwandishi wa Azam ambaye alikuwa amekaa upande wa dereva. Nikamuita, nikaona haitiki, nikatuma mkono, nikaona hatikisiki. Basi kwa nilichokifanya pale, kile kioo ambacho ni kama nisikia mchanga, kumbe kilikuwa ni kioo kimepasuka pasuka. Kwenye mkono wa dirisha langu nilikuwa siwezi kufungua, nikakipiga. Baada ya kukipiga nikatoka nje, nikaanza kupambana namna gani naweza nikawanusuru, lakini nikaona siwezi. Sasa nikawa nasikia sauti za wananchi kwa mbali, ndo nikapiga mayowe. Wale wananchi wakafika pale, wakaanza kutusaidia, wakamtoa yule dada, alikuwa hajang'ang'aniwa sana, wakamkimbiza moja kwa moja. Baadaye wakaanza kupambana na Niko. Niko wakamtoa. Kiujumla mimi sikuzungumza naye neno lolote. Wakamtoa wakamweka pale. Basi kwa nikaanza kuhangaika na namna gani naweza nikapata msaada wa mimi kutoka pale na Niko. Mwisho mwisho watu wanakuja kufika, yule Niko alikuwa ameshapoteza maisha. Basi tukaletwa hapo Kaigara Muleba, na baadaye ndugu zake walikuwa wameshafika, wakanibeba wakanileta moja kwa moja hapa government. Kwa hiyo siku ya jana ndivyo ilivyokuwa, lakini mpaka sasa nilianza nasikia maumivu kidogo kwenye kifua, niko kwenye eneo la tukio, lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea, yani nikawa nazidi kuumia kwenye kifua humu pamoja na kwenye tumbo hapa chini. Kwa muda ulivyozidi kusogea hivyo kuja kutoka Muleba hapa, yani nikawa nimeshaumia sana. Kwa hiyo ikabidi niombe usaidizi hapa. Nilikuwa nafikiri kwamba nimeumia kidogo, lakini muda ulivyosogea nikasikia kuumia sana. Lakini nimefika hapa toka jana, nimepokelewa, nimehudumiwa, na mpaka sasa hivi kwa kweli kusema ukweli naendelea vizuri, isipokuwa nasikia maumivu kwenye kifua kwa mbali, alafu na mwili yani nasikia kama unachanika hivi.
Niwashukuru wanatasnia wenzangu, kwa kweli nimepigiwa simu, mimi pia niko kwenye eneo la tukio nikajihisi kwamba mimi nawakosea kadri nilivyokuwa najibu, lakini zote ni ile hali ambayo mimi ilinikuta pale, siwezi nikaielezea nilikuwa na niko kwenye hali gani, lakini niwaombe mnivumilie na niwashukuru kwa kunielewa, na niwashukuru watu wote walionipigia simu, lakini pia nishukuru uongozi wa hospitali, nishukuru uongozi wa mkuu wa wilaya ya Muleba na wananchi wa pale waliofika pale kutusaidia, lakini pia kubwa zaidi nimshukuru mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye amefika hapa kunijulia hali mimi jinsi ninavyoendelea. Hii inaonyesha kwamba ni kwa namna gani ambao watu ambao tunafanya nao kazi jinsi wanavyotujali. Mwenzetu ameondoka, sisi tuzidi kumuombea, hatujui siku yetu ni lini.
Tunatambua waandishi wa habari ni watu muhimu sana, kwa sababu mwandishi wa habari akiongea chochote kile au kaandika chochote kile ambacho ni kinyume na uzalendo, ambacho ni kinyume na maendeleo, basi anaweza kupotosha jamii nzima na hatimaye ikatokea tafarani kwenye aidha mkoa au taifa kwa ujumla. Kwa mimi naheshimu sana nyinyi wenzetu waandishi wa habari. Mimi niko pamoja na nyinyi, tutahakikisha katika msiba huo tunashikamana kwa pamoja, tunaendelea kuwa na nyinyi.